Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Jina langu ni Daniel Anton Lingwentu ambaye nakukaribisha siku ya leo tarehe 21 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, ambaye basi mwaka 2022 ambapo kumbukumbu inatukumbusha tarehe kama ya leo mwaka 2021 Jimbo Kuu la Dar es Salaam lilikuwa na furaha kubwa sana kuwapokea maaskofu wasaidizi wawili, Mhashamu Stefano Musomba wa shirika la Mtakatifu Agustino, lakini pia Mhashamu Henry Mchamungu, ambaye wote kwa pamoja walipewa uaskofu siku hii ya tarehe 21 mwezi wa 9. Leo nakukaribisha uungane pamoja nami kuweza kusikia machache kidogo kuhusiana na mwaka huu mmoja ambapo baba yetu Mhashamu Stefano Musomba atatuongoza na kutueleza mengi zaidi. Ni nini hasa ambacho kimetokea ndani ya mwaka mmoja? Nini ambacho amekiona? Kipi ambacho kimekuwa ni tofauti? Je, wafahamu haya? Sina mengi, mimi nikukaribisha uweze kwenda pamoja nasi na kuweza kuyashuhudia yote haya akiyasema yeye mwenyewe. Baba, karibu sana katika kipindi chetu siku ya leo, kipindi maalum kabisa.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na katika siku hii basi tunakukaribisha walau kidogo kwanza utufungulie kwa sala, na baada ya hapo basi waweza kutuambia kidogo kuhusiana na mwaka mmoja wa uaskofu ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Baba Mwenyezi, kwanza tunakushukuru kwa uhai, tunakushukuru kwa zawadi ya wito, na tunaendelea kukuomba na kujikabidhi mikononi mwako, endelee kutulinda, kutupa afya njema katika utume wetu na kutuongoza, kwa sababu wewe ndio unayetuita. Tunaomba mwangaza wa Roho Mtakatifu katika yote tunayofanya, tuweze kuyatimiza anavyopasa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante sana mtangazaji. Mimi ninaitwa Stefano Lameki Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Unaniuliza baada ya mwaka mmoja nini kinaendelea. Kwanza kabisa namshukuru Mungu aliyenilinda kwa mwaka huu mpaka kufika kipindi hiki tarehe 21 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Nikiwa naikumbuka siku ile ambayo tuliwekwa kwa wakfu pale Msimbazi, na nikijilinganisha mwanzoni na mpaka leo hii napomaliza mwaka. Kama nilivyosema, namshukuru Mungu. Mwanzo unajua ni daraja la askofu, na daraja la askofu ni tofauti na daraja, tuseme ni katika daraja hiyo, ni ngazi hizo, lakini ngazi hii inakuwa ni ya juu zaidi kuliko ile ngazi nyingine ya upadre. Na nikijilinganisha nilikotoka na nilipo, mwanzoni wakati napokea daraja hili nilikuwa na uoga sana. Nilikuwa naangalia nini kitatokea, nitafanyeje utume. Lakini mwisho wakati nilijikabidhi mikononi mwa Mungu mwenyewe ambaye ameniita, lakini nilikuwa na matumaini makubwa na vile vile kuweza kuwa niseme sio woga sana, kwa sababu nilikuwa namwangalia baba aliye mbele. Tunamwasha baba askofu mkuu wetu ambaye ni baba yetu, na kwa sababu hiyo nilikuwa nikimwangalia yeye nilikuwa na woga, woga naisha. Sababu baba yupo hapa, atatuelekeza cha kufanya. Na kweli tulipoanza kazi alituelekeza sana, alitusaidia sana, na amenisaidia kwa namna pekee kubwa kabisa mpaka leo hii ninapomaliza naona uoga umeisha. Sio ule niliokuwa nao, naona sasa tunaenda, mambo yanaenda vizuri. Na hasa kinachonipa nguvu sana, kwa sababu mara kwa mara tupo katika mikutano, katika kushirikishana namna ya kufanya mambo, namna ya kwenda mbele, kutathmini kazi zetu, na haya yote ni mambo muhimu na ni mangamuzi makubwa sana. Kwa hiyo sina uoga ule niliokuwa nao. Unajua kwamba unapoendea kitu kipya unakuwa kama ni mwanafunzi ambaye ametangaziwa mtihani. Sasa inabidi aende kufanya mtihani. Sasa unapofanya mtihani vizuri, unafurahia. Kwa hiyo ni hivi hivi na sisi tulipokuwa tunaanza, kuna mambo mengi sana ambayo tulikuwa tuyajui, na hata maadhimisho mengi sana tulikuwa tuyajui. Kwa hiyo tulisoma, tuliuliza, tulielekezwa, tukaenda kufanya hayo ambayo inabidi tuyafanye, lakini na tukafanya vizuri. Kwa kitu muhimu ambacho nimejifunza ni kujua kwamba unapoingia sehemu ambayo ni mpya, ujue kwamba kuna watu, kuna wenye mang'amuzi, kuna walio juu yako watakuelekeza inavyotakiwa. Na kwa sababu hiyo usiwe mtu wa kujifungia, uwe ni mtu ambaye ni wa kujieleza wazi ili uweze kusaidiwa pale ambapo unahitaji msaada. Kwa kifupi naweza nikaeleza hivyo.
Na pia tunaona wakati mnateuliwa kuwa maaskofu wasaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa picha ambayo tunaiangalia sisi Dar es Salaam ni jimbo ambalo lina parokia nyingi sana kuliko majimbo yote Katoliki nafikiri. Na kwa upande wako ulijisikiaje sasa unaenda kuhudumia jimbo ambalo unajua majukumu yake kwa kweli ni mengi, na utendaji kazi wake ulikuwaje ndani ya mwaka mmoja wakati mnaingia katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam?
Kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, mwanzoni niliingia na hofu na hofu, lakini nimeingia tayari. Kitu cha kwanza ni kupenda kile ambacho unakifanya. Kwa utume. Kwa hiyo ni kufanya utume inavyotakiwa na kupenda utume wako. Hicho ni cha kwanza. Kwa hiyo ukitanguliza tu kupenda, upendo wa kile unachofanya katika utume ule, hata kama kuna kazi nyingi, hata kama kuna vitu vingi, vitakuwa vyepesi. Na kwa sababu hiyo nimejisikia vizuri kama nilivyosema katika ushirikiano mzuri tulio nao katika kuliongoza jimbo kuu pamoja na maparokia yote haya, pamoja na kazi nyingi zote hizo, tunaongozwa na upendo, na haya yote nayaona ya kawaida.
Na majukumu ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam tumekuwa tumeona akienda kwa kupeana wajibu wa kufanya. Nafikiri Baba Askofu Mkuu alitoa wajibu ambazo atafanya yeye, na pacha yako pia Baba Askofu Mcha Mungu naye alikuwa na wajibu wa kufanya, na wewe pia.
Ndio.
Lakini pia tumeshuhudia ukitoa sakramenti ya daraja ya upadri pale Bunju, ndipo ambapo ulitoa sakramenti ya daraja ya upadri. Pengine kwako wewe unaweza ukatuambia nini ile siku ilikuwaje, eh?
Kama nilivyosema toka mwanzo, kwa sababu kuna vitabu vinaeleza namna ya kuweza kutoa daraja takatifu, lakini haitoshi. Kama nilivyosema kuna baba mbele, kwa hiyo kama kila mara nilikuwa karibu baba, hiki kikitoka hiki kinafuata hivi, kinakuwaje hiki kinafuata hiki mpaka mwisho. Kwa hiyo sasa ikawa ni siku ya kwanza, kuna watu wanakuangalia, wanajua kabisa wewe ni kwa mara ya kwanza unaenda kutoa daraja takatifu. Kwa hiyo pengine, na nasema tu pengine kwa sababu siwezi nikajua mawazo yao, lakini naweza kusema tuone huyu askofu mpya huyu atakosea sehemu. Lakini sasa kwa kinachotakiwa ni umakini, na ni kutokana na hilo, kwa sababu nilikuwa nimeuliza vya kutosha na nilikuwa nimejiandaa, niliona sawa, na nilipoenda pale nikaona ni kitu cha kawaida nimekifanya inavyotakiwa.
Na umekwisha kutoa mara ngapi sakramenti ya daraja ya upadri?
Daraja ya sakramenti ya upadre mara mbili, ile ya Bunju ilikuwa ya kwanza, na ya pili nimeenda kule jimbo kuu la Songea, parokia ya Mtakatifu Agustino Madaba, ambapo nimetoa sakramenti ya upadre kwa vijana wawili, kwa mashemasi wawili hao.
Ndio. Madaba.
Lakini vile vile kwa daraja ya ushemasi ni mara moja vile vile, kwa mashemasi wa shirika la Precious Blood, damu takatifu ya Yesu.
Ndio. Na uzoefu kwa upande wako unaonaje ndani ya mwaka huu mmoja? Unaonaje uzoefu katika ufanyaji kazi?
Uzoefu siwezi nikasema nikaongelea zaidi uzoefu, naongelea mang'amuzi.
Ndio.
Mang'amuzi kama nilivyosema kwamba mwanzoni uoga, sasa naona kawaida kwa sababu tuna ushirikiano. Ushirikiano nimeona ni mzuri kabisa, naona tunashirikishana vizuri na ni muhimu, na naona mambo yanaenda vizuri.
Na pia tunatambua umezungumza kwamba kuna utofauti ambapo ulipokuwa padri na ulipokuja kuwa askofu uliona tofauti ndani yake. Je, utofauti huo umekufanya pengine vipungue vitu gani katika maisha ambayo unaishi kawaida?
Nisiweze nikasema kwamba kinapungua kitu, ila utume unaongezeka.
Ndio.
Kwa sababu nikisema vinapungua, hapana, ni kuongeza pale. Maana nilipokuwa padre nilikuwa na mipaka yangu kama padre, na hasa ninapokuwa paroko. Unapokuwa paroko unajua ni mwakilishi wa askofu. Kwa hiyo unajibia kwa askofu kawaida. Sasa saa hizi ni askofu msaidizi. Najua kwamba askofu mkuu ndio baba yetu. Kwa mara nyingi anatushirikisha, ndio maana ametupa kazi zile tuweze kuzitimiza inavyotakiwa na tuweze kutathmini pamoja, na kama jambo haliendi liendeje, kama unaweza kuwa uamuzi fulani na ushindwa mimi mwenyewe. Kwa hiyo yeye tukiwa pamoja tutaliamua inavyotakiwa. Kwa hiyo sio kwamba yamepungua, ila majukumu yanaongezeka zaidi. Yanaongezeka zaidi, kwa hiyo sio kupungua.
Moja ya jukumu ambalo Baba Askofu Mkuu alisema wazi tarehe 21 mwezi wa 9 kama hapa leo tunapozungumza, aliweka bayana kwamba wewe utahusika na idara ya mawasiliano katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Je, ndani ya mwaka huu mmoja, kwa mtazamo wako unaona wapi idara yetu ya mawasiliano ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam?
Baada ya kupewa jukumu hilo la idara ya mawasiliano, kwanza ilibidi niulize vizuri, nijue majukumu yangu. Baadaye ndio nilipoanza kuangalia vyombo mbalimbali vya mawasiliano ambavyo ni kwa upande wa uinjilishaji wa kanisa. Kwa sababu mawasiliano yako mengi tu, kuna TV hizo, hata ITV si ni chombo cha mawasiliano. Lakini naangalia Tumaini Media, alafu baadaye naangalia katika jimbo kuu la Dar es Salaam kuna Radio Maria, naangalia vile vile upande wenu vile vile kuna Jugo Media, kuna Breeze Online TV zimeweka hizo. Naangalia radio hizo, naangalia TV hizo. Na lengo kubwa hivi fanya kazi kama kitu kimoja cha uinjilishaji ili sio wakagongana. Kaonekana kwamba imekuwa sasa ni kama mashindano fulani, nani anafanya vizuri na wivu katokea, ambayo sio. Lengo langu wote hawa wawe kitu kimoja, wafanye pamoja. Na kama kuna kitu ambacho kiendi, kukemea mara moja kwamba jamani, sisi Bwana tunainjilisha, si nyinyi mnataka kutangaza injili. Kwa tangaza injili, sio ya kusema sisi tuko wapi na nini. Hata mwanzoni nyinyi nilikuwa siwafahamu vizuri kama mnakumbuka.
Ndio.
Ilibidi mjitambulishe sana mpaka baadaye. Baada ya kujitambulisha sana ndio tukaanza sasa. Okay. Kila nilipo lazima nijue kwamba nina vyombo vya uinjilishaji, vyombo vya mawasiliano vinavyopeleka injili kwa watu wengine na matukio haya. Na kwa sababu hiyo lazima waumini wajue vyombo hivi na namna ya kuwasaidia. Hata kama ni kidogo hicho, lakini walau wapate moyo wa kufanya kazi hii. Kwa hiyo mpaka sasa naona kwamba mambo yanaenda vizuri, naona mnafanya pamoja. Kwa mfano kuna matukio mbalimbali ya kijimbo ambayo mnaungana pamoja. Wakati tunafungisha ndoa, ndoa yako wewe mwenyewe mtangazaji, na nakumbuka mlikuwa na chombo fulani ambacho kinaunganisha sauti.
Ndio.
Sasa Radio Maria na nani wote hawa walikitegemea kile. Umoja huo ndio unaotakiwa. Kwa sababu tunapoinjilisha tumwangalie Yesu, tusio tukaangalia ubinafsi. Tumwangalie Yesu.
Ndio.
Kwa sababu katika vyombo hivyo sio kwamba ni umoja ule unafaa sana. Kwa sababu unaleta taswira ya injili yenyewe. Ndio.
Ndio baba. Labda mimi nisiende mbali sana wakati tunakaribia kumaliza kidogo, naweza nikawa na swali moja tu dogo la uchokozi. Taarifa ya kwanza wakati nakufikia ulituambia namna ambavyo ilikushtua wakati unaambiwa uende ofisini kwa balozi wa Papa. Lakini ndani ya mwaka huu mmoja umepita na umetuambia kidogo ambao umepitia na uzoefu kidogo. Je, majimbo bado yako wazi? Utakapopewa taarifa nyingine Unaonaje ndani ya mwaka mmoja inaweza ikakidhi wewe kufika sehemu nyingine, kujitegemea?
Hilo swali siwezi nikalijibu yani moja kwa moja. Nitakuwa moja mbili tatu, nitakuwa kama mtu ambaye anasema wakati mambo ya si ndio, nachoongelea ni nini?
Tunachukulia mfano.
Naongelea kwamba kujibu ni rahisi, lakini kwenye tukio ndio unapata mang'amuzi yalivyo. Kwa wakati huu nashindwa nikuambie nitakuweje, kwa sababu nikisema hivyo nisije nikawa muongo, ukaona siku hiyo nalia.
Ndio.
Kwa hiyo tulisubirie kama lipo, na kwa wakati huo tuchape kazi, tufanye kazi na utume wetu uendelee vizuri. Hayo ya mengine nitafanyeje bado hata siyafikiri kwanza.
Sawa.
Sipendi niyafikirie yakafanya kama Waingereza wanasema distraction katika kazi. Kwa hiyo nafanya kazi hiyo utume kwanza.
Sawa baba, mimi nakushukuru sana kwa siku ya leo ambapo umeweza kuungana pamoja nasi, lakini pia nakushukuru wewe mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, ambaye basi umeweza kufuatilia vizuri kabisa walau kidogo kusikia mwaka huu mmoja Jimbo Kuu la Dar es Salaam tunavyofurahia maaskofu wetu wasaidizi Mwashamu Henry Mchamungu pamoja na Mwashamu Stefano Musomba. Nasi furaha yetu basi baba ametushirikisha furaha yake. Na sisi hatuna mengi sana, na mimi sina la ziada. Nikushukuru nyuma ya kamera Ibrahim Gores na Daniel Anton Mwetu. Nikutakie utume mwema na usiache kuendelea kufuatilia vyote ambavyo tunaviweka katika ukurasa wetu wa YouTube Jugo Media. Subscribe, share, lakini pia mwambie na mwenzako tuungane pamoja katika kiganja cha mkono kuinjilisha. Tumsifu Yesu Kristo.